Kuna apartment niliona inajengwa hapa Nyali, alafu sasa inapigwa rangi, yani inaisha, watu waingie ndani. Nikaona wanaeka mifereji nje, tap. Nikauliza rafiki yangu, mbona huyu mtu amejenga nyumba kubwa hivi but ni kama anataka kuanza kuuza maji hapa nje? Akaniambia hapana, hiyo maji ameweka ni free, watu wengine wanaweza tumia, na si watu wanaishi kwa hii apartment. Hapana, watu wa nje wanaweza tumia hayo maji bure. So nikajiuliza kwa nini anafanya hivyo? Akasema dini yetu ya Kiislamu ina believe ukipatiana mtu kitu bure unapata thawabu. Then nikakumbuka in my walkings around Nyali naonanga taps zimetoka kwa compound ya mtu na watu wanatumia. So nilikuwa naona mtu anatumia anaenda, anatumia anaenda. So I used to ask myself, why are they not paying? Kumbe that is the reason. My friend, if you find yourself living in the midst of Muslims, you are just lucky. You are just lucky because I've never seen Christians doing that. Sijawahi ona boma ya Kikristo. Hizi posh areas. Mtu anapeana ameweka tap nje, anapeana maji for free. I've never seen it. Kama kuna moja mniambie niende nijione na macho yangu. I've never seen it. I've only seen it in Mombasa. Mtu anajenga nyumba hapo nje anatoboa mfereji, watu wanatumia maji bure, fresh water. Me, I've never seen it. I've never seen it. These are the only people, Muslims, who show you action. Good deeds through action. Na sio kupiga kelele kutumia speaker. They pray in silence and show good deeds to other people who are not even Muslims through action. So if you find yourself living surrounded by Muslims, my friend, you are very lucky. Don't relocate from that place. Usihame. Don't relocate. You are in a very safe place when you are surrounded with these people. Don't go away. Those are very good deeds, because if somebody gives you water for free, you know water is very important, and someone is giving it to you for free, fresh water, not salt water, fresh.